LEAT kama shirika ambayo inadili na mazingira inafanya kitu kizuri kwa kutoa hamasa na kwa kutoa elimu kila mara. Inawapa wananchi uelewa kwamba mazingira ni kitu kizuri sana cha kuzingatia na kutunza mara kwa mara, kwa sababu unapofanya uchafuzi hujiharibii wewe mwenyewe tu, unaharibia kila mwananchi anayekuwa karibu na wewe au hata aliyopo mbali. Kwa hiyo tunaomba sisi kama wadau wa mazingira na taasisi nyingine zijitokeze ziweze kuelekeza vizuri mambo yanayodeal na mazingira ili kusaidia wananchi kuwapa uelewa kadri ya uwezo wetu. Hatimaye tuwe na mji safi na mji ambao unatunza mazingira yetu.
Wananchi wengi wamekuwa labda wakikwepa kupakiza kwenye magari na kwenda kutupwa sehemu sahihi, wamekuwa wakichimba mashimo na kuzifukia, ambazo naamini sisi vizazi vya leo ambao tunafanya hivi tutakwenda kuwarithisha vizazi vyetu vijavyo ardhi ambayo haitakuwa na rutuba. Maana yake hata vizazi vinavyokuja havitaweza kulima na vikapata mazao bora zaidi. Kwa hiyo ili kuwajengea vizazi vinavyokuja ardhi yenye rutuba, tujitahidi kutenga taka, kuangalia taka ngumu, tujue zinatupwa wapi, na tuangalie taka ambazo zinaweza kuleta mbolea zinatupwa wapi. Vile vile tumeona kwamba zipo taka ambazo sasa hivi ni mali. Kuna watu ambao wajasiriamali ambao wanatengeneza siku hizi mbolea mabarabarani. Kwa hiyo naamini hizi taka pia ni fursa kwa vijana ambao hawana ajira. Ajira sio mpaka ukaajiriwe dukani. Ajira unaweza ukajiajiri mwenyewe. Naamini taka kila siku zinazalishwa. Kwa maana hiyo vijana wetu ambao hawana ajira maalum basi watumie fursa kwa kutumia taka hizi ili waweze kutengeneza mbolea. Na zipo baadhi ya chupa ambazo unapozichukua zinaenda kurudishwa pia kwenye viwanda, zinasagwa upya na zinatengenezwa pia malighafi mpya. Mimi niseme nawashukuru sana wadau wa mazingira LEAT kwa kuendelea kutupa elimu kila siku.
Lengo letu sisi LEAT ni kama jina la mradi wetu linavyosema, ni kutoa elimu za kuhusiana na mambo ya mazingira kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lengo letu kubwa mkoa wote huu wa Dar es Salaam, tunahakikisha kila mtu anakuwa anajua haki yake na wajibu wa kuishi katika mazingira safi na salama. Na LEAT kupitia huu mradi tumejikita mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam, bado hatujapata nafasi ya kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo endapo tutafanikiwa au kutakuwa na namna yoyote au haja yoyote kuhusiana na mfadhili wetu, tunaweza tukaenda hata nje ya Dar es Salaam.